Je, uone vingi vya kuhuzunisha, stori za kusikitisha. Dunia duara, kuwa weaone mwana, wapo wengi wasioridhika. Kimbunga, kimbunga, kimbunga,
Nikitoka nje nigawe mitipu yangu niondoke mwanangu.
Oa mwanangu wewe. Oa mwanangu kujibu hapa wewe kilepa mwanangu.
Wewe mwanangu umenisahau nini mwanangu? Mimi nishamkaba mjomba wangu ujue. Mimi nishamkaba baba yangu mdogo ujue. Afu wote wanajua wanaelewa harakati zangu mimi. Mimi nakula kutokana na nguvu yangu mwanangu, usichukulie baridi.
Oa. Oa. Unapigia makelele mazingira ya nyumbani unajua.
Afu mwanangu mimi nakwambia tena, nakwambia ukweli, nakwambia tena mwanangu, oya mwanangu mimi nina roho mbaya mwanangu, oya. Oya mwanangu nitakufanyia kitu mwanangu, oya boy, utaamini bali yangu. Ni jela yangu bali yangu oya wewe. Kama ulikuwa hutaki hizo mali ungeacha.
Wewe umemkaba ndugu yangu, shemeji yangu unamkaba. Wewe angalia watu wako wakaba mwanangu.
Sasa sikia, mimi naondoka baridi. Ila popote utakapokutana na mimi utakuwa oya, tembea na yangu.
kimbunga, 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 kimbunga,
Wewe menya unipe kule uchungu hapa. Mimi
Sikugei ndugu yangu, nimeshakwambia kabisa nalo ya korosho na kweli sikugei.
Mina majumba magari ila mke anijali, haki yangu chumbani kuipata mtihani.
He, tambulia hivyo hivyo.
Mina tamani tamani niende mbali mbali nihame
Ya saizi
28 kwa 30.
mimi za kwangu 52 tu. Ehe. Umepata nini saizi usiku usiku? Mmekuja kummalizia huyo alolala? Sina kuuliza wewe. Maana mmemroga huko kwako, umeona haitoshi, unamfuata na kwao. Sasa kwa taarifa yako, hapa saizi humuoni wala hata umwambii mambo. Uondoke tu. Sawa eh? Tena nakuheshimu shemeji, ila sikupendi. Yaani sikupendi, hujui tu. Fanya uondoke.
Unaulizwa wewe, umefuata nini hapa? Tena saizi usiku, asubuhi umetulia kwako, mchana, jioni, saizi usiku na una muda wa maongezi umekuja hapa. Haya, umefuata nini kwetu?
labda nikwambieni kitu kimoja. Mimi hapa leo sijamfuata dada yenu, sijafuata ugomvi, sijafuata kuzozana hapa, kupigana kelele.
He, kumbe umekuja kufuata nini hapa kwetu? Kwa umekaa asubuhi, mchana, jioni, saizi usiku ndio maana neno zuri juu kuongea. Haya, ongea uondoke.
Nimekuletea mzigo wenu.
Mzigo? Mzigo gani? We kaka, hebu fanya uondoke bwana. Fanya uondoke, usinilie mashetani yangu saizi. Fanya uondoke.
Subiri kwanza. Unajua mchana tumetibwa, yaani tumetoka kutawaliana na huyo mpuuzi wa ndani. Saa hizi na mwenyewe unakuja na kifuko chako si tunaita si wewe tunakuheshimu, tunakuomba, yaani tunakuomba uondoke. Inuka uondoke.
Nimekuletea mzigo wako.
Hivi una mzigo kunipa mimi wewe? Eh? Wewe mwenyewe ulipo na mizigo kibao. Una mwanamke mwingine. Wewe usinihonge mimi hivi, mimi vizawadi hatuvitaki sisi.
Ni nini? Sasa ndio ufungue.
Wewe vipi wewe? Ha?
Unaonyesha hivi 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 kitu gani? Labda una bomu unataka utulipue au? Onyesha.
Hey, unakuja kutuhonga, tukuruhusu tumtoe dada yetu ndani.
Na tumtoi.
Pole Shemela. Pole umechina baba. Wewe mkoba umeutoa wapi? Si mkoba wangu. Hebu lete hapa. Huyu kaka mwizi. Yaani mimi akati napita pita tu kwenye pilika pilika zangu nimekabwa na mtu simuelewi. Wewe hivi umevitoa wapi? Aha, ndo zako eh. Kumbe umemtuma je kunikaba mradi ukija hapo ukileta kwa akili zako kwamba nitakukubali. Si ndio? Sasa baba umechina. Hapa unaondoka vitu vyangu vinabaki. Na kuanzia leo mazoea na dadangu ukome. Sijui unasikia, sijui unanielewa, utajua mwenyewe. Ondoka. Mwizi mkubwa wewe, mwangalie.
Ondoka.
La!
Uelewi, ondoka tumekwambia.
Minywele.
Haya, shika mfuko huo. Haya, nenda.
Jamani. Naota.
Kumbe ndo shika, kumbe na vibaka humu mtaani, kumbe ndo kazi yako. Haya, shika.
Liangalie kwanza mwizi mkubwa wenyewe.
Mwangalie. Yaani nyie ukimwona mtu wa busara kumbe.
Simu yangu jamani. Wewe si nilikwambia wewe.
Bwana yeye usinipige makelele na yeye usichanganye.
Leo kama kawaida TikTok, Snapchat, Facebook.
TikTok sichanganye. Bado wenyewe unapiga makelele tu TikTok bwana.
Jamani ushemeji naye.
Yaani kila kitu kipo humu.
Kimbunga, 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 kimbunga.
Ile ndoa niliyoenda kuolewa pale, hata sio ndoa shoga yangu. Au mawifi hawafai. Hawafai, hawafai. Yaani nakwambia leo asubuhi wameniita kikao, wanaanza kuniambia oh, tuna masharti. Shoga yangu.
Hiyo ndoa ndoano. Haya sasa. Masharti gani? Mwaga urudi mama.
Hey, nacheka huko. Oh, ukiamka asubuhi yule dada mkubwa yule ananiambia oh, ukiamka asubuhi unaniogesha. Oh, ukiamka asubuhi unanifulia nguo zangu. Isitoshe sasa hapo waliponimaliza nguvu zangu zote. Eti huyo bwana wangu huyo eti alikuwa na mwanamke mweupe, anitaki mimi mweusi, eti niende nikajikrimu.
Yaani wewe usiwe mjinga, tena usiwe mpuuzi. Yaani wale kina nani wakusumbua wewe? Hakuna kujichibua. Yaani mwaka huu mwendo wa kuwakomesha tu. Wana nini?
Usijaribu kuvuka mto kwa kutumia gogo si hai, angali huwezi kuogelea. Utazama na kisha utaliwa na mamba. Igo, kuna wakati unapaswa utumie akili kuliko nguvu, lakini kuna wakati inakupaswa utumie nguvu.
Mimi naweza nikakwambia kwamba mimi malume, mimi simeni, mimi sela. One time inabidi nitafute cha kwangu. Si unajua, napambana na fight, natafuta cha kwangu kwa ile hali ambayo mimi naipitia. Ushaelewa? Mimi nasagalai road kitaa, alafu ninapokuwa nasagalai nakutana na washamba ile, si unajua zile. 26 chafu, nikishakutana na washamba mimi nawakalisha, nachukua mali afu ile utawala tunaishi.
Unajua laifu ambalo wewe umepitia, mimi nishatoka muda mrefu huko.
Najua.
Maisha ya kukaba, usalamavi, kuiba na kila kitu nishafanya, kila kitu nishamaliza. Ila huo ni ushamba mdogo wangu.
Domi, mimi siwezi kufanya kazi za kimama. Wewe huwezi kunitafutia kazi mimi ati nikakae sehemu mimi niuze duka. Oya, angalia bodi. Mi chafu, mi namba.
Oh.
Mi mtu na kodi zangu. Unajua, inabidi nitafute kazi ambayo unajua mimi nikifanya kazi mimi napiga mshindo shebele ndwangi, yani ile ngii mimi naondoka nikiwa bosi na maskini na mkatajiri.
Unajua vijana wengi sana tunajisahau. Alafu uuni sio huo. Muuni, Igo mtafutaji. Igo muuni fighter. Lakini one day yes, unachokitafuta utakipata, utakufa katika mikono ya watu Igo. Sasa mimi nikiwa ndugu yako sitaki kuona hivyo vitu. Kitu kibaya chochote kile kikukute wakati mimi nipo.
Kiukweli sio kama mimi sikuelewi. Yaani for sure mimi nakuelewa, yani kiukweli kabisa. Lakini najua mpaka sasa hivi Domi, maisha unayopitia wewe na mimi ndo ninayopitia, kwa sababu ukiangalia hata setu tuna setu wote pamoja, tunaishi wote, ndio tunaishi maisha mazuri. Lakini wewe zungu ujue tofauti na mimi ujue. Wewe zungu unapiga madili makubwa ujue. Lakini huwezi kupiga madili makubwa, lazima uanzie chini.
Unaongea nini wewe Igo? Unazungumza kitu gani ambacho kinaweza nisikilize.
Kwani nyinyi watoto hivi, ni watoto niwaulize kitu, kwa kwani hakuna wakubwa kama mimi eh?
Mtoto
Unasemaje wewe?
Kwani wewe huoni kama hapa sisi ndio kwanza kuja hapa? Huoni kama sisi ndio kwanza kushindana maji? Huoni?
Kwa mimi na utu uzima wangu wote nikae hapa niwasubiri wenyewe watoto wa juzi tu mpaka mmalize kukinga maji na mimi ndio nikinge. Alafu mume wangu kule nyumbani akae ananisubiria mimi tu.
Tunaenda kwa foleni. Wewe naye una mume, una balaa, yule naye mume.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo nilivyosema utanitaki
Mume kabisa mitana dada muache. Dada tena. Muache dada yangu, muache. Mkwambia muache dada yangu.
Mwache. Mwache bana.
Muangalie.
Mtawaumiza nyinyi kudadeki.
Utamuumiza nani?
Mnacheza chezea,
Na bahati yako
Utamuumiza tu.
mnajifanya mna midomo tu nguvu hana.
nani wewe? Mwenyewe na bahati yako umenibahatisha, nakwambia utanifanya.
Wapuuzi wakubwa nyinyi kudadeki.
Tena wale ni wa kunyamazia, yaani nasubiria tu saba iishe. Saba ikiisha ninawatolea uvivu. Yaani nakwambia pale patashika patachimbika.
Hapo sasa ndo napokupendaga mimi. Hamna kuwakalia kimya. Wewe kina nani?
Unanionaje hapa shoga yangu? Na huu mwili wangu ananiambia sina shepu. Pale wanajiona ana shepu. Yule mdogo wao yule mweusi tisa, mimi na yeye nani ajichubue shoga yangu?
Na hakuna kujichibua, wakomoe.
Watu wembamba. Tena wamshukuru Mungu amepata mtoto bigibigi kama mimi, mtoto nimenona. Na ninakwambia hivi, kaka yao ndo ameoza amekufa. Ananipenda mie. Hey.
Sasa hilo ndo lenye msingi na lenye maana.
Ananilove mie. Hey.
Sio mbaya. Hata sikia. Ndoke dukani, nimekamia vitu wewe ondoke kwenu.
Ngoja niwahi ndoa yangu shoga yangu, mimi sijekaachika tena.
Ndoa wapi hiyo ndoa bwana?
Ndugu yenyewe ana visa shoga yangu.
Kitu gani ambacho wewe unakosa? Ha? Kitu gani ambacho unaniambia mimi bwana blaza nataka hiki nashindwa kukupa? Kwa nini uibe? Na mara ngapi nakuelekeza kwamba achana hizo itikadi. Kuna mishi na kutafutia hutaki kufanya. Michongo ambayo unaifanya najua wazi kwamba itatokea siku moja utakuja kupotea. Alafu utaniacha mimi mwenyewe niteseke. Na ndio maana natumia muda wangu mwingi kukuelekeza.
Nakuelewa.
Sure.
Nakuelewa sana.
Kuna mishe ninakutafutia. Tutakuwa tunapiga kazi pamoja.
Ya, hayo ndo maneno ya kuzungumza. Mimi niko tayari kufanya kazi na wewe bega kwa bega, kwa sababu naamini nitakuwa na maisha yangu na mimi kama ulivyokuwa wewe.
Igo, najua shughuli yako naifahamu na sijawahi kukupinga.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukipewa kazi unafanya kazi, kwa sababu wewe ni mtu wa kazi. Tajua mimi nikuweke simu ipi
Umetisha sana bro.
au vipi?
Na hayo ndo ya kuongea.
Kwa hiyo wewe ina maana unioni au dharau?
Jamani. Sasa kama nikikuona nini fanye nini?
Kwa hiyo wewe umeshindwa hata kuja kunipokea mimi mumeo, si ndio?
Inatakiwa nikupokee endapo kibeba kitu. Hujabeba kitu. Nainuka hapa nakuja napokea nini? Ni hiyo mikono yako.
Kwa hiyo umeshindwa hata kunilike kunichumuchumu, si ndio?
Hayo mapenzi tuachie wazungu bwana. Hebu nyamaza basi, usinichoshe mimi.
Okay, sawa. Nashukuru wewe nimekukuta mzima salama. Mwenzako yuko wapi?
Kwa chumba kizima hiki. Yaani huyo mwanamke wako ndio muona ambaye kitu ambacho ndio kimesalia humu ndani. Si ndio?
Nimekuuliza swali. Mwenzako yuko wapi? Basi ndo shida yangu, nijibu yupo sehemu fulani au kaotoka kaniaga kaenda wapi? Ndo swali jibu nalotaka mimi.
Jamani, kuwa uyaone kwa kweli. Maana wewe mpaka umeenda kumua mke wa pili, ina maana mimi sikutoshelezi, mimi mcharuko, malaya sijui nani. Yaani usilolijua baba. Hao watu wa kimya, watu wa hivi, kwa umalaya ndo moto. Yaani ngoja tu nikwambie mwanangu. Toka mchana alivyoinua kwatwe zake hapo kutoka mpaka dakika hii, huyo mke wako hajarudi.
Sijakuelewa. Yaani Kwamba mwenzako umesema katoka toka saa ngapi?
Toka mchana.
Mchana. Haya, kakuaga anaenda wapi toka mchana hiyo?
Mimi hata sijui. Ila tu wakati niko nje nataka niingie ndani nikasikia anaongea na simu. Halo, nakuja, nisubirie hapo hapo. Sasa kabisa, huyu mwenzangu anaenda wapi? Nikajua bali nikiingia ndani ataniaga, ataniambia dada, mimi kuna sehemu natoka mara moja na mwenzangu naingia ndani na yeye kainuka, huyo kaondoka. Nilikwambia lakini mume wangu.
Leo nitajua mbichi na mbivu. Kwa hiyo umemwona, umemsikia kabisa anaongea na simu, sijui baby hello, sijui nini na nini.
Yaani wewe mume wangu ana sauti nzuri akiwa anaongea na mabwana zake.
Kasema baby hello.
Ya unabwata. Wewe ushawahi kuitwa mpenzi wewe toka umemuoa?
Ngoja subiri, subiri.
Punguza hasira basi.
Kasema baby hello kabisa yani. Ngoja.
Tena akasema mpenzi, so baby, mpenzi.
Ngoja.
Vipi?
Hapatikani.
Umeona sasa? Umeamini maneno yangu? Yaani ameamua kuzima na simu kabisa, hataki usumbufu.
Wewe ulimuona kapitia njia gani labda alitoka?
Hata sijatoka nje kumwangalia kapitia njia gani au katokomea wapi. Mimi nimeona tu katoka, tumepishana hapo mlangoni mvuku.
Mama, ile swala lako uloniambia nimelifanyia kazi.
Alhamdulillah mwanangu.
Ha? Kaka. Hivi ndio bado unazidi kumzungumzia yule kisheta ulikokuwa umekaa naye pale siku zile? Yaani unakaa kabisa unawaza mwanamke yenyewe ndio yule. Mama, yaani asikudanganye kabisa. Huyo mwanamke mwenyewe nafikiri unamjua. Mimi namjua vizuri yule mwanamke. Mwanamke mwenyewe haeleweki. Yule kisheta yule unajua kumleta hapa nyumbani, hata shida nyumbani wewe hapa. Unanizungumzia tu mimi mama simpikii, sijui mama simfulii nguo, sijui simfanyii kitu chochote, haeli ya mimi kuliko hata hiyo kisheta moja kuleta hapa. Kuliko hata hiyo minywele taki vile tambi za China. Bora mimi kuliko hiyo shida utakuleta hapa nyumbani. Mama, niamini mimi. Yule mwanamke.
Sikia. Mimi naona kama ulikuwa huna hata maana kwa kuongea yote. Mimi naongea na mwanangu na si wewe. Hii mada iko hata ikuhusu ndugu yangu. Pata ya kwako na si ya mwenzio. Ya kwako yako njiani, sawa eh?
He?
Unataka kubishana?
Sawa, kama mimi hayanihusu.
Ehema.
Ila niamini kile ninachokiongea mimi hapa. Ninachokiongea hapa mimi namaanisha, mama. Kama mnamtaka kumleta huyo wifi, mimi sipo radhi. Mimi kama dada yake, mimi sipo radhi na huyo mwanamke.
Wewe Tuma, tuheshimiane unajua. Mimi ni kaka yako. Alafu yani umekaa na mama unabwaja bwaja tu, si ndio? Maneno hayo aseme mama, sio wewe. Yaani mtoto wa juzi tu uanze kuongea, oh sina lazi naye, sina lazi naye. Hata wewe mama mwenyewe anaangalia maneno ya kuniambia, sio maneno kama hayo. Yaani wewe umekaa tu hapo, ufikiri kama kuna kesho unabidi wewe mwenyewe uolewe. Na jinsi ulivyo mwanamke umekukomaa sura kama mimba alokosa baba, unafikiri nani atakuoa?
Ehe, hapo hapo. Hapo hapo nasema. Haya, kilikusibu nini? Wewe ukatoka toka saa 9 ndo unarudi sasa hivi. Hebu niambie.
Naenda kuangalia chakula mume wangu.
Chakula ndo toka mchana?
Mchana.
Ndio. Si ndio umeniambia katoka toka mchana?
Ndio hivyo hivyo mume wangu, toka alivyotoka mchana.
Ah, umesikia?
Haya dada, hebu ongea kweli basi.
Ukweli gani unataka niongee? Ukweli ndio huo mume wangu, toka ametoka mchana.
Haya, wewe toka mchana umetoka hapa ulikuwa wapi?
Nisikilize mume wangu nikwambie. Baada ya kutuachia ile la asubuhi ilibidi niende nikaangalie vitu ili nipike. Lakini dada alikataza nisipike kwa sababu anasema sijajaza gesi.
We umemkataza huyo asipike?
We mtoto wewe, acha unafiki. Mume wangu unaona sasa? Kashakuwa na tabia mbaya. Mi haya, mimi nimkatazie kupika na hela ya kwake mwenyewe, mikono ya kwake.
Hebu naomba mnisikilize basi kwanza nimalize.
Ongea. Hapa nataka mmoja mmoja aongee ili niwaelewe. Hatuendelee.
Dada alinikataza nisipike. Mimi nilichoamua ile hela nikaenda nikanunua chips mchana nimekula. Sasa nikafikiria mume wangu kurudi usiku chakula nini? Kaenda huko kununua chakula hiki hapa hiki. Tule mimi na wewe usiku.
Kwa hiyo humu kuna chakula. Umesema katoka toka mchana. Mbona huyu hapa kaniambia katoka mida si mirefu. Haya, imekuwaje?
Toka lini mimi nikaongea kitu humu ndani nikaonekana mkweli? Hata nikiongea ukweli naonekana naongea uongo.
Si ndio? Kwa hiyo wewe uongee uongo, uonge uongo kugeuza ukweli, wewe unafikiri inawezekana hii?
Mimi najua tu toka umemleta huyu kidudu mtu mundani, mimi hata nikiongea kitu yani sisikilizwi wala nini. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo sitaki kumuona mtu yoyote anapanda hapa kitandani, hasa huyu mtu mfupi. Yaani kitandani hapa nataka nikuone wewe tu na sio yule.
Hebu nisikilize nikwambie, wewe una mamlaka ya kumzuia mtu asilale kitandani. Alafu unanisukuma. Sikiliza nikwambie, wewe mimi ndo mwenye maamuzi na sio wewe. Wewe nimekuoa tu. Wewe vipi wewe? Wewe binadamu nini? Wewe unipangie mimi masharti, wewe nani? Sikiliza nikwambie, weka chakula tule, huyu achana naye.
Uje uone vingi vya kuhuzunisha, stori za kusikitisha.
Dunia duara, kuwa weaone mwana, wapo wengi wasioridhika.
Wanatamani hata upotee hata leo.
Kama majumba magali niliombanwe navyo, Mungu akuntupa mja wake akanipa ntakavyo, ila tatizo mapenzi.
Yananiumiza kishenzi. Kimbunga, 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 kimbunga.
Mina majumba magari, ila mke anijali, haki yangu chumbani kuipata mtihani. Mina tamani tamani niende mbali mbali, niame sayari. Oh.
Kuna busara masimango, mtani kwetu kuna mambo, kuna maneno ya michambo, haviishiwi viji mambo.